It's now shocking so much that Kenya, a country where people would run to seek asylum, has turned into somewhere they would run to meet their deaths. Counting from the news I had yesterday from NTV, it's saddening. And this came up after the abduction of Maria Sarungi. We came to realize that Turkish citizens, Indian citizens, have been abducted and killed and their bodies found in very, very funny places. And someone is somewhere calling this state a free state. We are not yet free. We have never been free, even on the 21st century. Let me get my caffeine before I continue talking. Yeah.
Wakenya, Wakenya, I love Kenyans, I love my country. Ruto hires a PR firm to try and sanitize his name internationally. Now, the name of the PR firm has been tarnished by Kenyans through emails. Wakenya washafika huko, washatuma hiyo email, wametuma hizo emails kwa hiyo PR firm, and now the PR firm is struggling to sanitize its name from that mess. Wakenya, jameni. Hey, don't I love my people? Don't I love Kenya? Hi, you are the best. You are the best. Eh? Kupumzika ni huko juu eh?
Ruto and his government have lost the information war 100%. If it was not clear then, then today should make it clear to them. Ikifika mahali, they had invited the Netherlands delegates ama monarch wakuje Kenya to visit, and people found emails za Netherlands and Ministry of International Affairs, wakapata za TV stations za huko, wakatafuta email za monarch na the palace, the princess, and they emailed them in thousands. Thousands of Kenyans were emailing them wakiwaambia msikuje Kenya, our president is corrupt, he's the second most corrupt person in the whole world. Akasema he steals, he's a looter, he killed some children. Yani they even said that some emails were so vulgar. Now they are questioning, should they really come to Kenya? Na ikifika hapo penye anyone these guys try to associate themselves with, Kenyans watakuwa wanafika huko before wafike. It is dangerous. And this is the kind of PR I have heard that they have hired a PR firm. Now people have found the email of that PR firm and the na wanaitwaje customers wa hiyo PR firm. Do you see how crazy that is? Yani unatafuta email ya hiyo PR firm na customers wengine wa hiyo PR firm, and Kenya started emailing both of them. Now they had to cancel because sababu wako like, we are going to lose other customers because of Kenyans. So even if hata wajaribu kuhire watu wangapi na 527 shillings, they will never win. They will never win. Na hii iwe funzo kwa anyone who sides with the government. Look at Khalif Kairo. He sided with them, akawatetea, akasema no, let's not do maandamano. Sahi wao ndo walimkujia, cause who else? Wao ndo walimkujia na wamesema analala ndani. Vijana, there's no secret to life. You must work hard. You must work hard. Okay? So, Dennis Itumbi, before you send your minions to come and comment nonsense in our posts and kututusi matusi zenye mnatuambia we behave, jua mlisha lose war. Just know that.
Lakini William Ruto, nini ukusumbuanga? Ni nini nakusumbuanga? Shida inakuanga nini? Wewe si mlevi, ukunywangi pombe. Tungekuwa tunasema unakunywa pombe, sasa labda kuna kuchanganyikiwa fulani. Sasa ni nini nakusumbua? Imagine, angalia historia yenye nakuambia sahi. Ukakuja na mambo ya Adani, wananchi wa Kenya wakakataa, wakasema kuna porojo hapa. Ukakuja na mambo ya affordable housing, wananchi wakakataa, wakasema kuna porojo hapa, na kweli kulikuwa na porojo.
Ukakuja na mambo ya SHIF, Taifa Care, wananchi wakasema hapana, hiyo hatutakubaliana hiyo story, kuna porojo hapa. Ukakuja na story ya sasa umekuja na story ya animal vaccination, wananchi wamesema hapana, kuna porojo hapa. Alafu ukaingia na mambo ya vijana, Linda Mama, ukaziondoa. Hakuna single project people can say Ruto amefanya hii, hakuna. Nini ukusumbua mzee? Nini inakusumbuanga Ruto? You know, people saw that you are a person with vision. Uko na mwelekeo mahali unaelekea, unaelekeza nchi, kumbe unazamisha nchi kabisa. Unajua kwa hii serikali matusi imekuwa mingi ukiwa in power. Leaders wa chama yako sana sana wanatusi wananchi. Sijui kama una realize hizi vitu, na wewe si mlevi, eh? Hii regime watu wako na opulence lifestyle against the voters, eh? Wanakanyaga wananchi, wanatapikia wananchi, alafu unataka usifiwe. Unaona wananchi walikataa mambo ya finance bill, eh? Mpaka maandamano ikafanyika, haijaifanyika since independence. Mimi naona hii uongozi yako iko na curses, kuna curses kwa hii uongozi. You don't have blessings. Eh? Sijui ni venye ulifanyia viongozi wengine kutoka nyuma ama ni laana fulani. I don't understand because you are young, lakini unapeleka nchi kama wheelbarrow. Wheelbarrow yenyewe, wheelbarrow. Eh? Na hata watu viongozi wengine, some boys, they just in the name of MPs, they stand to abuse nini wananchi mbele yako ukiwa kwa hiyo podium, wanatukana wananchi and you are there, na we uoni, na we si mlevi. Unajua kama ni ulevi tungesema huyu mtu ni mlevi, ataamuka kesho ataona, lakini si Uhuru Kenyatta, your predecessor Uhuru Kenyatta, si alikuwa mlevi? Na mbona alikuwa anaona? Eh? We ni nini ukusumbuanga Ruto? Ni nini nakusumbuanga mzee? Wezi jiita kwa mkutano, you think where mvua ilianza kukunyeshea wapi? Eh? Ama unaona tungetuma mapasta makasisi wakuje kukuombea, lakini shida uliwakoroga mapema, ukawawekea hizo mapepo kitambo. Sasa sijui nani tunatuma kwako akuje kukuombea. Ni kunoma mazee hii Kenya, eh? Unaona mpaka sasa unachorwa makatuni, watu wanakuongelelea, alafu sasa umetoka huku umeingia kwa wananchi, umeanza kuwajibu mambo na makatuni.